Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, katika maadhimisho ya sikukuu ya kuzaliwa kwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji tarehe 24 Juni 2020, Kardinali Angelo De Donatis, makamu askofu mkuu jimbo kuu la Roma, ameongoza masifu ya jioni pamoja na kuwakabidhi maparoko pamoja na wawakilishi wa waamini walei mwongozo wa shughuli za kichungaji jimbo kuu la Roma kwa mwaka 2020 2021. Imekuwa ni fursa ya kuwapongeza mapadi wanaokumbukia jubilei ya miaka 25, miaka 50 na miaka 60 tangu walipopewa daraja takatifu ya upadre. Mwongozo huu ni mwaliko wa kufanya tafakari ya kina kuhusu maisha na utume wa Mama Kanisa baada ya waamini kupapaswa na kutikiswa na janga kubwa la homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Imekuwa ni fursa ya kumwimbia tena Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani kwa wema, ukarimu na tunza yake ya kibaba. Familia ya Mungu jimbo kuu la Roma inataka kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu kadiri inavyowezekana, ikiwa imeungana na mchungaji wake mkuu, yaani Baba Mtakatifu Francisco. Wameomba ulinzi na tunza Bikira Maria katika kipindi hiki cha malezi na majiundo endelevu kwa watu wa Mungu jimbo kuu la Roma. Itakumbukwa kwamba mwongozo wa shughuli za kichungaji jimbo kuu la Roma kwa mwaka 2019 ulikuwa ni mwaliko wa kusikiliza kwa moyo na kujibu kilio cha watu wa Mungu. Kardinali De Donatis katika tafakari yake amegusia kwa kina na mapana mambo makuu yafuatayo: haki ya matumaini baada ya janga la korona katika mwanga wa Pasaka, umuhimu wa kutoka ili kukutana na kukumbatiana na watu, mageuzi makubwa yaliyojitokeza katika kipindi hiki katika maisha na utume wa familia, mahusiano na mafungamano ya watu wa Mungu jimbo kuu la Roma. Kardinali Angelo De Donatis anasema hiki ni kipindi cha kukuza na kudumisha matumaini mapya na yaliyo hai kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kutambua kwamba Mwenyezi Mungu ni mweza wa yote kiasi kuwa anaweza kuwafufua wafu kutoka makaburini kama alivyosema Baba Mtakatifu Francisco wakati wa kesha la Pasaka kwa mwaka 2020. Huu ni wakati wa kusonga mbele kwa imani na matumaini makubwa baada ya kupitia vipindi vya giza, ukimya na majaribu makubwa. Lakini mbegu ya neno la Mungu imeendelea kumea na kukua wasivyojua wao kadiri ya mpango wa Mungu. Huu ni wakati wa kuendelea kusoma alama za nyakati kwa kupembua na kuona vipaumbele katika maisha na utume wa Kanisa. Huu ni wakati wa toba na uongofu wa ndani, Kairos, ili kuweza kutembea kwa umoja na mshikamano. Ni muda wa kuvuka bahari ya Shamu kama ilivyokuwa kwa Waisraeli. Lengo ni kujenga na kudumisha mahusiano na mafungamano na watu wa Mungu kwa kusikiliza kwa moyo na kujibu kilio chao cha ndani mintarafu maandiko matakatifu. Kanisa ni matunda ya fumbo la Pasaka. Ugonjwa wa korona umesababisha maafa makubwa kwa watu na mali zao. Roho Mtakatifu ni kiini cha maisha na utume wa kanisa katika mchakato mzima wa uinjilishaji wa kina unaofumbatwa katika ushuhuda wenye mvuto na mashiko kwa kujenga na kudumisha umoja na udugu wa kibinadamu. Ni wakati wa kujizatiti zaidi katika mchakato wa uinjilishaji wa marika ya watu, yaani vijana na wazee, ili kujenga mahusiano na mafungamano kati ya watu katika imani na matumaini, ili kutekeleza utume wa kanisa wa kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Roho Mtakatifu anapaswa kuwa ni kiini cha maisha na utume wa kanisa, tayari kuchangamkia matunda ya imani, matumaini na mapendo yaliyopandikizwa na Roho Mtakatifu katika nyoyo za waamini. Ni wakati wa kujenga na kuimarisha madaraja ya kukutana, kukumbatiana na kujadiliana na wengine ili kuendelea kusoma alama za nyakati. Ni muda mwafaka wa kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu inayosimikwa katika ubunifu wa shughuli za kichungaji ili kumpatia nafasi Roho Mtakatifu kupindua meza za vipaumbele vyao vya shughuli za kichungaji. Kardinali Angelo De Donatis anawataka watu wa Mungu jimbo kuu la Roma kutoka kifua mbele, tayari kukutana, kukumbatiana na wenzi wa safari ya maisha yao. Lengo ni kuimarisha imani, matumaini na mapendo kwa kujenga na kudumisha umoja na mshikamano wa watu wa Mungu. Watu wote wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kumbe umoja na mshikamano ni kielelezo cha fumbo la Utatu Mtakatifu. Huu ni wakati wa kutoka kwa ajili ya kushiriki kamilifu katika maisha na utume wa kanisa ili kuwashirikisha wengine amana na utajiri wa zawadi ya Mungu. Katika kipindi cha kuwekwa karantini, mambo mengi yamebadilika, hii ikiwa ni pamoja na kuadhimisha mafumbo ya kanisa kwa njia ya vyombo vya mawasiliano na mitandao ya kijamii. Imekuwa ni fursa ya kujenga na kudumisha familia kama kanisa dogo la nyumbani. Wanandoa wamegundua mambo msingi yanayowaunganisha na udhaifu katika mahusiano yao.
Malezi ya vijana kwa wazazi wa upande mmoja imekuwa ni changamoto pevu sana. Kuna baadhi ya familia zimekumbwa na upweke hasi kutokana na watoto au wazazi kuishi na kufanya kazi mbali na familia zao. Umoja na mafungamano ya kifamilia yameguswa na kutikiswa sana. Kipindi hiki waamini wengi wamejenga na kuimarisha upendo na mshikamano, urafiki na ujirani mwema kwa kusaidiana kwa hali na mali. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, wasia wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Amoris Laetitia, yaani furaha ya upendo ndani ya familia, ni matunda ya mwanga wa neno la Mungu unaozingatia ukweli na changamoto za maisha ya ndoa na familia katika ulimwengu mambo leo. Unatoa mwelekeo wa Kristo Yesu katika kukuza tunu msingi za maisha ya ndoa na familia ili kuzijengea familia uwezo wa kutangaza na kushuhudia Injili ya familia. Ni wasia unaokazia upendo thabiti ndani ya familia, upendo unaogeuka kuwa ni chemchemi na asili ya maisha. Baba Mtakatifu anatoa mapendekezo yanayopaswa kufanyiwa kazi katika sera na mikakati ya shughuli za kichungaji mintarafu utume wa maisha ya ndoa na familia. Baba Mtakatifu anawataka wazazi na walezi kuimarisha elimu na makuzi ya watoto wao ili waweze kuwajibika kikamilifu katika maisha yao. Ni wajibu wa kanisa kuwasindikiza, kung'amua na kuwasaidia wanafamilia wanaolegalega katika maisha na wito wao wa ndoa na familia. Huu ni wakati wa kuwekeza zaidi katika utume wa familia kwa kujenga na kuimarisha liturujia ya familia, umoja na mafungamano ya dhati, kwa kukazia umuhimu wa kupokea sakramenti za kanisa. Familia iwe ni kitovu na hatima ya uinjilishaji. Ni wakati pia wa kupambana na umaskini wa hali na kipato kwa kujikita katika kanuni, maadili na utu wema. Kardinali Angelo De Donatis anasema kumekuwepo na mabadiliko makubwa ya mahusiano na mafungamano kati ya watu wa Mungu. Mapadri wameonyesha uwepo wao wa karibu kwa waamini katika raha na shida, wakawa kweli ni mashuhuda na vyombo vya huruma na upendo wa Mungu. Wamejenga na kuimarisha mawasiliano na waamini wao kwa njia mbalimbali. Kumbe kuna mambo mengi ya kuendelea kujifunza baada ya waamini kuzuiliwa kushiriki kikamilifu katika maadhimisho ya ibada na liturujia ya Kanisa. Kipindi hiki ikiwa ni muda wa kuwahudumia kwa moyo wa huruma na mapendo maskini, wagonjwa na wazee. Waamini waendelee kujenga utamaduni wa kusikiliza, kutafakari na kumwilisha neno la Mungu katika uhalisia wa maisha yao. Dhana ya sinodi katika maisha na utume wa familia na kanisa katika ujumla wake inapaswa kukuzwa na kudumishwa. Kutoka studio za redio Vatikani, mimi ni Padre Richard Mjigwa.